Sana Bwana Spika. Langu jina ni Muga Lamek, youth leader, base yangu ni Jacaranda. The basic role of a government is to ensure that its citizens are always safe. Mr. Speaker, excuse me. Kazi ya serikali ni kuhakikisha kuwa wananchi ambao inalindwa na serikali wako na usalama wao, na kazi ya mwananchi kwa serikali ni kuheshimu hiyo serikali na kulipa ushuru. Now here comes the balance, Bwana Rais William Samoei Ruto. Hata ng'ombe ambayo umelisha nyumbani, ambayo unakamua nyumbani, lazima ulishe. Wakati unachukua tax kutoka kwa fishermen Kenya, si hiyo tax inakusaidia kuendeleza uchumi ya Kenya mbele? But your role as a president ni kuhakikisha kuwa the fishermen are always safe. Not only fishermen, but everyone that is within the borders. Therefore, I'm not taking it lightly because I come from a community that they solely depend on fishing as their main economic activity. Bwana President, tunakuomba, Kenya iko na Coast Guards, Kenya iko na Navy, Kenya iko na hao watu wote wanatusumbuanga kwa maandamano, tukipractice demokrasia yetu. Tafadhali chukua hao wote, peleka Migingo so that we have a barrier. Before wafikie fishermen kuna Coast Guards. Wakimalizana na Coast Guards wanaingia kwa Navy ndio wafikie fishermen. Lakini huwezi tuambia you are broking deals with this old man half dead Museveni, alafu unatuambia hapa ati Kenyans are safe, na tunaona hii kitu ilianza nikiwa class 5, that is 28. Kenyans have been succumbing to death in Migingo and wewe you are busy joyriding in State House. Mr. President, it is such a shame to have you in a State House while Kenyan citizens are suffering in the border. It's a shame. In conjunction to what I'm saying, Mr. Governor of Nairobi, Bwana Sakaja, ni kazi yako pia kuhakikisha wananchi na wana Nairobi wako na usalama wao. Na ninataka kusema hapa peupe, disaster management funds is articulated in the constitution. Therefore, saa hii tulikuwa tuna expect Navy, si ni military base yenye iko hapa inaitwa garrison hii, na pia tuko na polisi hapa wanakula tu bure. Mimi nikipita pale Jogoo Road naona polisi akiinua mkono hivi, pesa imeingia. Ni pesa tu, anaandika, asipopewa anaandika namba ya plate ya gari kwa kitabu. Hao watu ndio wanafaa kusaidia Wakenya wakati wa disaster kama saa hii. Mimi nimeona yule msichana ambaye alipatikana kwa sewage ati amekufa sababu ya floods. It's such a shame. Hiyo ni kazi, the only person that is trained kuvumilia hardship ni police officer na mwanajeshi na mtu wa NYS, sio mwananchi ya kawaida. Therefore, hatuwezi ishi hivi, Bwana President. Protection of Kenyans become your first priority, ndio development zingine zinakuja. Sahii mimi nasikia umepeleka 25 million, si mbaya, it's okay because those are also Kenyans. But sisi ambao tuliumia kwa maandamano, Mr. President, mtu anaweza niangalia hivi physically anasema I sikuumia. Kuna psychological torture. I got a friend that was shot in demos. I suffer from mental torture. Mimi nikisikianga firimbi inalia, naonanga ni kama polisi wananikujia because of what I went through. Therefore, mimi nataka mukianza hiyo mambo ya compensation, Jacaranda becomes the center because hapo ndio tuko na victims wengi sana.
Tuko wengi.
Mimi niko na watu hapa hawalali usiku. Sababu gani? Polisi waliuawa, lakini Mungu naye ni nani? Siku hizi naona Matiang'i analala ovyo ovyo. Hiyo ni kazi ya Baby Pendo. You can never kill a baby or you unatoa order mtoto auawe, alafu you expect to be free. You will sleep like the baby. Asante.
For this opportunity. By the name, I'm called Alexander Baraza. So I come from Busia County, but I just wanted also to air out something concerning the political arena in our country. First and foremost, I wanted to begin by giving some civic education a bit for our voters. We know that if we say that maybe our president has failed, it's not basically the president. We have people that are supposed to carry out an oversight role.
Our members of parliament are the ones that have failed, because they have a responsibility to always keep the government in check. And if they are not doing that, and maybe they give the president ample time to do whatever he wants, that one is likely to lead the country into failure. But if they are going to carry out their responsibility as voters, if I'm one of them included, all these MPs that have been in this parliament, if I was to make a decision, I would say for them, most of them have done nothing. They have not proposed any bill that has helped Kenya so far since they got into parliament. The other thing, if we say about our county, and maybe we say that our governor has failed. Okay, he might have failed maybe in one role or the other one. But we have the members of the county assembly. What are their responsibilities? Because they are supposed to keep the governor in check every now and then, so that if the governor maybe makes any mistake, they are supposed to call the governor and make him accountable for the mistake he has done. And the other thing that is really finishing me is the issue about the ODM. I come from Busia County, and Busia County has been one of the pillars of ODM. I remember very well that my grandparents were members, strong members of ODM. My grandmother is right now 96 years, but she's still saying that ODM is her party. We need ODM to have a leader that is going to unify not only the Luos, to unify all Kenyans that are ready to support the ODM party. So they have to say that they have to speak with one voice that we want to unite Kenyans who are ready to support the party with ideologies. ODM has been a party that has ideologies, and that is what Raila has been fighting for: good leadership, for accountability in the government. And we need this party to continue standing for so many years to come, not only this election. We need ODM to be there in the future to bring out good leaders. We have not got so far a leader like Raila Amolo Odinga. We need to get such a leader from our leaders that are around right now. The current leaders who are fighting for the leadership of ODM, kindly, can you try to unify the party the way Baba used to be doing that? Because all of you right now, you are saying we are failing this party because we are not seeing any person that is ready to carry the ODM party to the higher level the way Raila used to be doing. I want to thank you for listening to me.
Asante. Sawa sawa. Ya kwanza naitwa Ben, incoming MCA Kisumu County. Kwanza I want to talk about Migingo Island. I want to say Migingo Island imekuwa na shida sana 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 kwa Wakenya, wanahangaishwa huko. But the buck stops with president. Because I remember when Moses Wetangula was the minister for foreign affairs, there was a survey yenye ilifanywa huko Migingo na Kenya lose almost 500 million kufanya hiyo survey kujua kama Migingo is in Kenya. So we want to tell the president, President Ruto, the corruption in your government is very rampant. In Siaya umeenda ukapeana 25 million, those are money laundering. We need something yenye inaweza saidia watu. Una distribute money huko, una distribute pesa kwa kanisa. Ukienda Turkana kuna watu wenye wanakufa njaa. Ukienda Isiolo kuna watu wenye wanakufa. So si tunasi President Ruto, tafadhali shughulika na mambo ya natural calamities kwa Kenya kwanza. Usifanye ati uko we ni roho safi una distribute pesa, lakini nchi yako watu wanaumia. Tukikuja kwa hii mambo ya county ya Nairobi, hii county inahitaji leader mwenye atazingatia mambo ya Nairobi. Hii Nairobi ndio nilishangaa nikiona disaster management committee inaongezwa na watu wenye wamefanya theology. Hiyo nilishangaa sana. So mi naambia hivi, Sakaja, kazi imekushinda, tafadhali tumebaki na 1 year 6 months, alafu toke. To make sure kwa mambo ya governor tuchague yule kiongozi mwenye atajali maslahi ya Nairobi. Asanteni sana.
Sawa. Huyu anaongea.